Isra wal Mi'raj alifika Baitul Maqdis, aliwaswalisha mitume 124,000 iliyopita. Sasa inakuwaje watu waliokufa tena ikawa mtume amewaswalisha katika msikiti wa Aqsa? Ili swali liliulizwa katika darsa yetu iliyopita. Kwa hiyo mimi leo nataka nihitimishe darsa hii ya Isra wal Mi'raj kupitia kifungu hiko tu, ili tuwe na yakini, tujue kwamba mwanadamu sisi tunaamini akifa anakwenda kaburini. Je, mtu akiliwa na mamba na simba kaburi lake litakuwaje? Na tunaamini kaburini kuna adhabu. Je, mtu kaliwa na simba, hiyo adhabu ataipataje? Hili ni swali ambalo katika mtazamo wa kibinadamu wa kawaida linaingia akilini, unaweza ukajiuliza kitu kama hiko. Sasa leo nataka tuanzie hapa kuelezea hilo jambo alilofanya Mtume kuwaswalisha mitume 124,000 iliyopita katika msikiti wa Baitul Maqdis. Sasa nataka mnisikilize vizuri ili twende vizuri kabisa, tusiachane hapa. Kila mmoja ajue tunapozungumzia maisha ya kaburini, kaburini kuna maisha ya aina gani na uhakika wa maisha ya kaburini ni upi? Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kwanza kwa kuanzia, alipokuwa anawaelezea wale ambao waliokuwa wamekufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwaelezea kana kwamba watu wale wapo hai. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal hum ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mwenyezi Mungu anasema msihesabu wale ambao waliokufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amwatan, wamekufa, msihesabu hivyo. Na waliokufa fi sabilillah maana yake ni wale ambao waliokufa hali ya kuwa wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakiipigania dini yake, wakiwemo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wamekufa hali ya kuwa wanaipambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan, msihesabu kuwa hao wamekufa amwatan. Weka kituo cha kwanza, kuna neno amwatan, almauti. Kwanza tutahitaji tujue tunaposema umauti ni nini. Umauti ni nini? Na ipo lugha katika Kiswahili tunasema kuna kifo, kifo na umauti. Yule amekufa au katika lugha nyingine amefariki. Tuchukue neno kufa, kisha kuna neno laitwa umauti, kwamba huyu ni maiti, umauti. Haya ni maneno mawili tofauti. Sasa chukua neno la kwanza umauti, liweke kwenye akili yako, alafu chukua neno la pili kifo, liweke kwenye akili yako, ili nije nikuonyeshe tofauti ya umauti na kifo ni ipi. Lakini pia nitakuja kukueleza tunaposema mtu huyu amekufa, kitu gani kilichokufa. Tunaposema mtu huyu amekufa, kitu gani kilichokufa? Kwa hiyo maneno hayo mawili yaweke kwenye akili, ili nitakapokuwa nasafiri vizuri uweze kunielewa nitakapokuwa nazungumzia masala haya ya barzakh. Bado tupo katika Isra wal Mi'raj, lakini tunazungumzia tukio la mtume kuwaswalisha mitume 124,000 aliyakuwa mitume ilikwisha kufa zamani. Je, imekuwaje mpaka wale wakawa wako hai? Ndugu zangu, kwanza lazima tujue barzakh ni kitu gani. Tunaposema barzakh, lazima tujue kwanza barzakh ni kitu gani. Hayatul barzakhia, maisha ya barzakh. Barzakh maana yake ni kizuizi, kizuizini. Neno barzakh ni kizuizi au ni beria, naweza kusema hivyo. Beria maana yake ni kizuizi. Sasa barzakh ikiwa ina maana ya kizuizi, ambacho kizuizi hicho anakaa mwanadamu baina ya kizuizi hiko na kiyama, yani akifariki mwanadamu ndo anakwenda kwenye barzakh, kwenye hicho kizuizi kabla ya kuingia kiyama. Mwanadamu anakaa kwenye kizuizi kabla ya kuingia kiyama. Kwa hiyo kuna maisha yaliyokuwepo baina ya kiyama na baada ya mwanadamu kufa. Yale maisha yanaitwa ni hayatul barzakhia, maisha ya kizuizini. Kwa hiyo ukisikia neno barzakh maana yake ni kizuizi, ni beria. Hiyo maana ya kwanza. Na sisi Waislamu tunaamini ya kwamba kuna maisha ya aina tatu. Kuna daru dunia, kuna maisha haya ya duniani, na kuna daru albarzakh, na kuna maisha yale ya kwenye barzakh, na kuna daru alqarar, kisha kuna maisha ya kudumu ya milele, ambayo hayo sasa yatakuwa ni maisha ya akhira, imma fi nari au fil janna. Kwa hiyo kuna maisha pia ya aina tatu: maisha ya duniani, maisha ya barzakh ya kizuizini, na kuna maisha ya darul qarar, maisha ya kudumu ya milele, kwamba mwanadamu akiingia huko basi anakuwa amefika. Neno kifo Kiswahili, lakini ni neno ambalo tumelitohoa katika lugha ya Kiarabu. Ukisema kifo, maana yake kwenye Kiarabu ni qif, simama. Sisi kwenye Kiswahili tumechukua neno qif, simama, kwenye lugha ya Kiarabu tumelipeleka kwenye Kiswahili tukapata kifo. Lakini huku kwenye Kiarabu qif, simama. Tutakumwambia mtu fi'il amri kwamba simama, qif, simama. Na simama yenyewe ni ile simama ya kumwambia mtu stop, sio ile simama ya kumwambia atoke pale chini alipokaa anyanyuke juu. Kwenye Kiarabu ukitaka kumwambia mtu asimame aliyekaa chini, mwambie kum, simama. Lakini ukimwambia kif, maana yake makosa. Kif maana yake stop, simama. Sasa unaposema kifo maana yake ni stop, simama. Maana yake kuna kitu hapa kimesimamishwa. Kuna kitu kimesimamishwa, ndiyo kifo. Kuna kitu kimesimamishwa. Lakini tunaposema umauti, umauti maana yake ni stage au ni hatua ya kutoka kwenye hali ya uhai kuelekea katika hatua nyingine. Sikilizeni vizuri sana kwa makini, ndio mtaelewa nini maana ya barzakh. Usiposikiza kwa makini hutoelewa ya maisha tunayozungumzia hapa. Umauti maana yake ni stage au ni hatua au ni mabadiliko ya kutoka katika hali fulani kuelekea katika hali nyingine. Kiarabu neno almaut maana yake ni alintiqalu shay'in. Kiarabu neno umauti maana yake ni kuhama kwa kitu, ni kuhama kwa kitu. Kwa hiyo unaposema mtu amekufa au amepatwa na umauti, maana yake ni kwamba imehama ile hali yake ya uhai, imekwenda katika hali yake ya umauti, amekwenda katika hali nyingine. Ndiyo maana ya neno almauti, ni kutoka kwenye hali moja kuelekea katika hali nyingine. Ukisema kifo, maana yake ni kusimama. Kwa hiyo maana yake mwanadamu uhai wake unakuwa umesimama, ndiyo maana ya neno kifo. Japokuwa watu wengi yawezekana tafsiri hii wakawa hawaijui, lakini hiyo ichukue, tutaweza kuelewa vizuri sana somo letu la leo. Na mtu anapokuwa amelala anapatwa na umauti, huwa anahama, yani kuna hali moja inahama kutoka kwenye hali ya uhai wa kawaida, ambapo hiyo hali ya uhai wa kawaida ni ile hali ya mtu anapokuwa yuko macho. Ndio maana Mtume akasema usingizi ni nusu ya kifo, au usingizi ni nusu ya umauti.
Maana yake mtu anahama kutoka kwenye conscious mind, kwenye akili yake ya kawaida anapokuwa yupo macho hajalala, anakwenda kwenye subconscious mind, anakwenda kwenye akili nyingine isiyokuwa tambuzi ya kawaida. Mwanadamu anapokuwa amelala anahama kutoka kwenye hali moja, ndio maana anaambiwa amekufa, yupo kwenye umauti. Anatoka kwenye hali ya kawaida anapokuwa yuko macho, anakwenda kwenye hali nyingine ambayo hiyo hali sasa inaitwa ni umauti. Anahama kutoka sehemu moja anahamia sehemu nyingine. Mwanadamu anapokuwa yuko macho ni tofauti na mwanadamu aliyekuwa amekufa au aliyekuwa amelala. Ukiwa umelala, akili zako, fikra zako haziwezi kuwa sawasawa hali ya kuwa upo macho, hazifanani. Ukiwa upo macho, kuna movement unaweza kuzifanya, kuna vitu unaweza kufikiria na nini, kwa sababu upo kwenye conscious mind, kwenye akili tambuzi ya kawaida ya kibinadamu. Lakini ukilala unakuwa kuna baadhi ya movement huwezi kuzifanya na kuna baadhi ya fikra unakuwa huwezi kuzifanya. Kwa hiyo unakuwa kwenye subconscious mind, kwenye akili nyingine tofauti kabisa ambayo sio akili ya mwanadamu wa kawaida anapokuwa yuko macho. Na umauti ni hali ambayo mwanadamu anakuwa anaipitia, yani ni stage ambayo mwanadamu anakuwa anaipitia kutoka kwenye uhai anakwenda kupitia stage ya umauti. Maanake anatoka kwenye hali moja anaelekea kwenye hali nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hili ndani ya Qur'ani, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja umauti. Maana yake mwanadamu atatoka kwenye hali ya uhai atakwenda kwenye hali nyingine. Ndiyo maana ya neno umauti, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila mwanadamu atatoka kwenye hali moja atakwenda kwenye hali nyingine. Ndio tafsiri ya hii aya, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, yani maana yake itatoka kwenye hali moja itaelekea kwenye hali nyingine. Kwa hiyo mwanadamu akifa, ile neno kif, kufa, maana yake ni kusimama kwa uhai wake. Kwa hiyo anatoka kwenye hali ya uhai anakwenda kwenye hali nyingine sasa, ambayo sio ya uhai wa kawaida. Sasa swali linaweza likaja, kinachokufa ni kitu gani? Kinachokufa kwa mwanadamu ni kitu gani? Kinachokufa kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake. Kinachokufa kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake na sio roho yake. Kinachosimama kwa mwanadamu, neno kifo, kinachosimama kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake. Twende vizuri eh? Kinachosimama kwa mwanadamu ni kiwiliwili chake, na kiwiliwili cha mwanadamu kinaweza kufa hata wakati roho ipo kwa mwanadamu katika mwili wake. Kiwiliwili cha mwanadamu kinaweza kufa hata wakati roho ya mwanadamu bado ipo katika mwili wake. Kwa mfano, mtu anaweza akapata stroke, upande wake mmoja wote ukawa haufanyi kazi, lakini ni mzima, anatembea upande mmoja, mguu wake hivi anachapia na mkono wake, lakini huu wote haufanyi kazi. Kwa hiyo upande huu unakuwa umekufa. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu unaweza kufa au unaweza kusimama. Chukua neno kufa, maana yake ni kifu, kusimama. Unaweza kufa hali ya kuwa bado roho ya mwanadamu ipo katika mwili wake. Ndio maana mwanadamu akilala pale kuna kitu kinakuwa kimehama, kuna kitu kinakuwa kimesimama, lakini mwanadamu roho ipo katika mwili wake. Ndio maana ukiangalia mapigo yake ya moyo yanacheza hivi, lakini mwanadamu pale kimsingi anakuwa yupo katika umauti, amehama kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Pale mwanadamu ukitazama kwa makini, kuna kitu kimekifu, kimesimama, lakini roho ipo ndani yake. Kwa hiyo vile vile mwanadamu anaweza akawa yupo ni mgonjwa, lakini mkono wake mmoja haufanyi kazi. Kwa hiyo mwili umekufa, lakini roho ipo ndani yake. Kwa hiyo kinachokufa kwa mwanadamu Ni ule mwili wake aliyokuwa nao. Swali laweza likaja, mwanadamu akiwa ameliwa na simba, na sisi tunaamini kwamba kuna hayatul barzakhia, kuna maisha ya barzakh, maisha ya kizuizini, kaliwa na simba na mwili wake ndio ule, na sisi tunaamini kaburini kuna maisha na kuna adhabu. Hadithi ya Mtume inasema innal qabra, hakika ya kaburi, na hii hadithi imepokea Imamu Ahmad katika musnad yake, anasema innal qabra, hakika ya kaburi, awwalu manzil min manazil al-akhirah, kwamba kaburi ndiyo mafikio ya mwanzo, ndiyo mafikio ya mwanzo ya akhira. Na Mtume akasema fa in naja minhu fama ba'dahu aisar, ikiwa mtu ataponyeka hapo, atasalimika hapo kaburini, basi huko yanayokuja mbeleni baada yake atakuwa ni mepesi sana. Yani maana yake asipopata adhabu za kaburi, ya huko mbeleni yatakuwa ni mepesi zaidi. Lakini Mtume akasema ikiwa hatofaulu katika hayo maisha yake ya kaburini, fama ba'dahu ashaddu minhu, basi atakayokuja baada yake yatakuwa ni makali zaidi kulikoni hayo maisha ya kaburini. Kwa hiyo Mtume hapa anatuthibitishia ukweli na uhakika wa maisha ya kaburini. Sasa swali laweza likaja, kuna baadhi ya watu hawaamini maisha ya kaburini, na mtu anaweza akauliza, je, kuna dalili yoyote ndani ya Qur'ani ambayo inathibitisha kwamba kuna maisha ya kaburini? Jawabu, naam, zipo aya ndani ya Qur'ani zinathibitisha juu ya habari ya maisha ya kaburini. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, watathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wameamini kwa kauli zilizokuwa thabiti. Maana yake hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha kwamba kuthibitishwa kwa kauli zilizokuwa thabiti ni yale maswali atakayokwenda kuulizwa mwanadamu katika maisha yake ya kaburini. Na ulamaa hapa wamefasiri hivyo kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, maana yake ni kwamba wale waliokuwa wameamini hapa duniani Mwenyezi Mungu atawapa ithbati watakapokuwa katika maisha yao ya kaburini. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maisha ya kaburini kwa mujibu wa Qur'ani yapo, kwa sababu Mtume anathibitisha mwanadamu atakapowekwa tu kaburini, basi watakuja malaika wawili ambao ni wale wanaitwa ni Munkar na Nakir. Watakuja kumuuliza yule mtu aliyekuwa pale kaburini, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwanuka. Watakuja wale malaika, Mtume anasema hivyo, na imekuja kuthibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atamthibitisha yule ambaye duniani aliyekuwa muumini wa kweli, ai bi maana ya kwamba ataweza kuyajibu yale maswali kaburini kwa kupata ithbati kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni dalili inayothibitisha ya kwamba kuna maisha ya kaburini. Sasa ikiwa hali ndio hivi, kuna maisha ya kaburini, haya mtu kaliwa na mamba, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, inakuwaje maisha hayo ya kaburini? Rejea nyuma kwanza, kinachokufa ni kiwiliwili na roho ya mwanadamu huwa haifi. Kinachokufa ni kiwiliwili na roho ya mwanadamu huwa haifi. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya mwanadamu inahama kutoka katika kiwiliwili cha mwanadamu, hiyo ndio maana ya kif, inasimama, kisha kinapatikana umauti, maana yake inahama kutoka pale katika kiwiliwili cha mwanadamu kwenda katika maisha mengine, kwenda katika sehemu nyingine. Sasa mtu kaliwa na mamba itakuwaje? Ushahidi wake unapatikana katika Suratul Baqara aya 260 katika Suratul Baqara aya 260, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hili kwanza. Wa idh qala Ibrahim rabbi arni. Ibrahim alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, arni kaifa tuhyi al-mauta, nionyeshe namna gani unahuisha kitu kilichokuwa kimekufa. Ibrahimu alitaka hivi aonyeshwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nionyeshe namna gani unahuisha kitu kilichokuwa kimekufa. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, awalam tu'min, Ibrahimu, wewe hauamini kwamba Mwenyezi Mungu anahuisha kitu kilichokufa? Qal, Ibrahimu akasema, bala, hapana, sio kama siamini kwamba Mwenyezi Mungu anahuisha kitu kilichokufa, walakin liyatma'inna qalbi, lengo langu nataka moyo wangu utulizane, ndio maana nataka nione namna gani Mwenyezi Mungu anahuisha kitu kilichokufa. Ibrahimu huyo yupo kwenye akili ile ile ya kibinadamu kama yangu mimi na wewe, kwamba inawezekana vipi mtu kaliwa na simba, inawezekana vipi mtu kaliwa na chui, mamba, kisha mtu huyu akarudishiwa mwili wake katika maisha ya kaburini akaanza kuadhibiwa. Yale yale ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu akamwambia hakuna shida. Qal, akasema fakhudh arba'ata min at-tayr, chukua ndege wanne, fasaruhunna ilaika, wale ndege wanne watawanye tawanye, wagawe vipande vipande wale ndege wanne. Baada ya hapo, thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kisha akamwambia chukua vipande hivyo vya ndege hao, nenda kaviweke katika milima tofauti tofauti. Ala kulli jabalin, katika kila mlima. Na hapa ulama ndio walipokuja kutofautisha tofauti ya yale masala ya kullu kullia na kullu juz'ia, kutokana na hii kullu iliyoingia hapa. Ibrahimu anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba chukua vipande kisha kaweke kwenye kila mlima vile vipande vya ndege. Ndege wametawanywa tawanywa, manake ndege mzima kakatakatwa vipande, kisha kaambiwa kaweke mlima ule, kaweke mlima ule, kaweke mlima ule. Sasa baada ya hapo ndio ulama wakasema kwenye ile hadithi inayoleta ikhtilafu sana, kullu bid'atin dalala, kwamba kila bid'a ni upotevu. Na baadhi ya ulama wanasema sio kila kullu ikija maana yake kullu kullia, kuna kullu nyingine ni kullu juz'ia, ni baadhi tu ya vitu ndio inakuwa ni bid'a. Kwa nini wakatumia aya hii kuwa ni hoja? Mwenyezi Mungu hapa aliposema thumma ij'al ala kulli jabalin, kisha Ibrahimu chukua hivyo vipande vya ndege kaweke kwenye kila mlima. Ulama wanasema kullu yokuja hapa, je, kwenye mlima Kilimanjaro Ibrahimu alikuja kuweka kipande cha ndege? Ikiwa kila kullu ikija na ni kullu kullia, kwamba kullu bid'atin dhalala. Kwenye aya hii Ibrahimu anaambiwa nenda kaweke kipande cha ndege kwenye kila mlima. Kulli jabalin, kwenye kila mlima. Je, mlima Kitonga Ibrahimu alikuja kuweka kipande cha ndege? Ndio wale ulama wengine wanasema sio kila bid'a inakuwa ni upotevu. Kwa hiyo Mtume aliposema kullu bid'atin dhalala, haina maana kullu kullia kwamba kila kilichozuka ni upotevu. Kuna wakati mwingine kullu huwa inabadilika inakuwa ni juzia, kwamba ni baadhi tu ya vitu fulani. Kwa hiyo Ibrahimu alichukua vipande vya ndege akaenda kuweka kwenye baadhi ya milima ya sehemu aliyokuwa anaishi Ibrahimu kule, akaenda kuweka. Kisha baada ya kuweka, thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'yan. Ibrahimu akaambiwa ukishamaliza kuweka kisha waite hao ndege. Wale ndege waliogawanywa vipande vipande, Ibrahimu akaambiwa ukishamaliza kuweka kisha waite wale ndege. Ibrahimu akafanya vile vile alivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya, wale ndege wakakutana, wakaungana. So walikuwa vipande vipande, wale ndege wakaungana, akatokea ndege mmoja akawa anaruka.
Japokuwa walikuwa vipande vipande, kila mmoja akarudi kwenye kipande chake, kisha wale ndege wakawa wanarudi wanaruka vile vile kama walivyokuwa mwanzo. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anakusudia kumuonyesha Ibrahim namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufisha na kuuisha kwa namna yoyote ile. Yaani hata kama kitu kitakuwa kipo separated, kimetawanyika, kimoja weka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, Mwenyezi Mungu anaweza akakirudisha. Mwishoni mwa aya Mwenyezi Mungu akaja akasema, wa'lam anna Allaha azizun hakim. Ibrahimu, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni azizun hakim. Mwenyezi Mungu mjuzi sana, ni hakimu, anajua ujuzi wa mambo mengi sana. Kwa hiyo aya hii inathibitisha ya kwamba hata kama mwanadamu ataliwa na simba, mwanadamu yule anaweza kurudishwa mwili wake vile vile ulivyokuwa mwanzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoweza kuwarudisha hawa ndege waliokuwa wametawanyika. Swali litajengwa, huyu kaliwa na simba kaacha mifupa, na fisi kaja kala mifupa. Sasa je, mifupa hii ishaliwa inakuwaje? Nakumbuka niliwaambia hakuna mnyama anayekula asiyeenda haja. Hakuna mnyama au mwanadamu anayekula asiyeenda haja. Mwanadamu akila asipoenda haja, huyo mgonjwa, na akipelekwa hospitalini watamtafutia hata tobo, watamtoboa huku ili mradi tu ile haja itoke tumboni kwa vyovyote vile. Sasa mwanadamu au mnyama akimla mwanadamu, ile mifupa yake akaisaga saga, kisha akaenda haja, ile haja itakayotoka ina mifupa ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atairejesha ile mifupa katika hali yake, na mwanadamu atakuwa katika bodi yake ile ile kama alivyofanya kwa hawa ndege. Ikiwa huamini hilo, maana yake huiamini Qur'an, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mashaka kama hayo. Mwenyezi Mungu akamwambia, hivi hauamini? Ibrahimu akasema nataka moyo wangu utulie. Ndio akamwambia fanya kadha kadha, watawanya au ndege, akawatawanya. Lakini ulama wakasema mwanadamu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Minha khalaqnakum, tumewaumba kutokana na udongo, wa fiha nu'idukum, na kwenye udongo tutawarejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika huo udongo tutawatoeni tena. Mwanadamu kaumbwa na mchanga, udongo, na kisha kwenye udongo atarejeshwa na kwenye udongo atatolewa. Kwa hiyo mwanadamu atakapokuwa ameliwa na fisi au ataliwa na mamba, yule mamba akimla kwa vyovyote atakwenda haja, na ile haja kwa vyovyote vile itafika katika ardhi, kwa sababu hata katika bahari kuna ardhi, itafika katika ardhi. Maana yake ni kwamba mwanadamu anarudi kwenye asili yake ile ile ya mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Mwanadamu anarejeshwa tena kwa staili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kumrejesha mwanadamu. Si tuko pamoja? Haya, twendeni. Inawezekana kuna mabaniani wanachoma moto. Mabaniani wanachoma moto. Sasa huyu kaliwa na simba nani? Hawa wanaochoma moto, je, inakuwaje? Mwanadamu achomwe moto atakavyochomwa moto, lakini kwa vyovyote hata jivu litabaki tu. Yaani wale mabaniani wanachoma, wakishamaliza kuchoma wanachukua jivu wanatia kwenye chungu, kisha kile chungu wanakwenda kukiweka baharini, kinaondoka na maji. Mungu kosa na mimi kosa, kwenye baharini, kisha wanakiachia kinaondoka. Ndio mambo yao wanaofanya na dini yao inavyoelekeza. Yale yale majivu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyarudisha mwanadamu akarudishiwa umbile lake lile lile alilokuwa nalo. Inawezekana mtu akajiuliza, je, hiyo adhabu ya kaburi ataipata wapi? Na mule yapo katika majivu. Kwa vyovyote vile mwanadamu yale majivu yatakwenda, yatafika tu katika mgongo wa ardhi. Kwa vyovyote vile yale majivu yatafika katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo bado mwanadamu ataishi katika maisha yake ya kaburini katika njia yoyote ile, na mwanadamu atarudishiwa Hali yake aliyokuwa nayo, ile bodi yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamrudishia kama alivyorudisha hawa ndege waliokuwa wametawanywa vipande vipande. Maisha ya kaburini yapoje ikiwa hali ndiyo hivyo, kwamba mwanadamu atarudishiwa mwili wake na roho ya mwanadamu itarudishwa, roho ya mwanadamu itarudishwa katika kiwiliwili cha mwanadamu ili aishi maisha yake ya barzakh. Mwenyezi Mungu atarudisha roho. Roho huwa haifi, kinachokufa ni kile kiwiliwili. Mwenyezi Mungu ndo kashakiondosha. Stop, kimestop, roho imetoka, imekufa, imeingia kaburi. Mwenyezi Mungu anachukua roho anairudisha pale. Mwanadamu anaanza kuishi maisha yake ya kaburini. Je, maisha ya kaburini ni maisha ya aina gani? Mwanadamu anafanya movement au inakuwaje? Ulama wanasema maisha ya kaburini ni kama unavyoona maisha ya mwanadamu duniani. Na ulama wanaosema hivi wamestadili na ile aya kwamba msihesabu wale ambao waliokufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni amwatan, kuwa wamekufa, bal hum ahyaun, bali hao wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda rabbihim yurzaqun, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanapewa riziki zao, wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaburini maana yake kumbe kuna uhai, na kisha watu wale wanaruzukiwa riziki zao. Je, riziki gani wanaruzukiwa? Kuna kula kaburini? Taban, jawabu lake jambo hili, kaburini kuna chakula. Kafanyeni bahthi jambo hili. Lakini ulama wanasema inda rabbihim yurzaqun, wanaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna chakula? Wanakula chakula cha aina gani? Sasa hapa ulama wanasema maisha ya kaburini, maisha ya kaburini ni maisha ambayo anayajua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadri utakavyoelezea maisha ya kaburini na namna ambavyo yameelezewa na Mtume Muhammad na ulama wakaja wakayafasiri vizuri, lakini mwisho wa siku ulama wanasema maisha ya kaburini anayeyajua zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna maisha ya sampuli gani. Kwa hiyo Mtume kajaribu kuyaelezea na ulama wamekuja kuyafasiri kupitia yale maneno ya Mtume alivyokuwa anaelezea maisha ya kaburini, lakini mwisho wa siku wakabakisha ya kwamba maisha ya kaburini yanabakia kuwa ni siri baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua ni yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna aliyeenda kaburini akarudi kisha akaja kutuambia kuwa kaburini kuna maisha aina gani, isipokuwa tunafata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotuelekeza kwamba kaburini kuna maisha ya aina gani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kaburini kuna maisha na mwanadamu atarudishiwa bodi yake au mwili wake na Allah subhanahu wa ta'ala, mahma itakavyokuwa, katika mazingira yoyote atakayopata kifo chake, na roho yake itarudi na mwanadamu ataishi maisha yake ya kaburini, ima katika njia ya kheri au katika njia ya shari. Maana yake ni kwamba ataanza kunufaika na yale matunda yake mazuri, kama ni peponi ataanza kuona ladha yake ya peponi akiwa katika maisha yake ya kaburini. Hapa ni kizuizini, anasubiri siku ya hukumu, ima aende peponi au aende motoni, lakini ataanza kuona ladha ya peponi katika maisha yake ya kaburini. Na yule ambaye ni mtu wa motoni ataanza kuonja ladha ya motoni akiwa katika maisha yake ya kaburini. Ndio maana Mtume akasema alqabr raudha min riyadhil janna, kaburi ni kiwanja katika miongoni mwa viwanja vya pepo. Na kisha Mtume akasema kaburi ni shimo katika miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ni mtu wa kheri, ataanza kuonja kheri zake akiwa yupo kaburini, na kama alikuwa ni mtu wa shari, ataanza kuonja shari zake akiwa katika maisha ya kaburini. Swali laweza kuulizwa, itakuwaje mwanadamu aadhibiwe bila siku ya hukumu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiweka siku ya hukumu, yaumul mahshar, siku ambayo tutakusanywa na wanadamu wote tutalipwa. Iweje mwanadamu aanze kuadhibiwa kabla ya kwenda huko kwenye hukumu? Inakuwaje mwanadamu aadhibiwe? Kwa maana Mwenyezi Mungu atakuwa sio mwadilifu.
Ameahidi kwamba kuna siku ya hukumu. Siku ya hukumu haikufika, mwanadamu kwa nini aanze kuadhibiwa kaburini? Jawabu ni kwamba mwanadamu anaanza kuonja shari zake kaburini, sio kwamba ameshahukumiwa tayari, hapana. Yaani maana yake unaanza kuonyeshwa, bwana wewe operation yako itakuwa 1, 2, 3, lakini utapitia maumivu sana. Ndiyo mtu anachokipitia katika maisha yake ya kaburini. Na wewe utaonyeshwa kwamba bwana wewe ni mtu wa kheri, maisha yako itakuwa hivi na ladha yake ya maisha yako ya kheri utaanza kuyaonja pale. Yaani huwezi kuwa ni mtu wa shari kaburini ukaanza kupata ladha ya peponi, huwezi. Kwa vyovyote vile kaburini utaanza kupata misukosuko ya uko unapokwenda. Ndiyo maisha ya barzakh yanavyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameyakadiria. Sasa Muislamu mara nyingi huwa anaamini ghaib, anaamini mambo ambayo yani ya ghaib. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata ila akhir al-aya. Muumini wa kweli ni yule ambaye anaamini ghaib, yani anaamini jambo ambalo limefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini anaamini. Na nikwambieni imani, dini, imani. Imani ni kuamini kitu ambacho katika mtazamo wa kawaida akili yako ya kibinadamu haikubali. Hiyo ndiyo imani. Imani ni kuamini kitu katika mtazamo wa akili ya kawaida ya kibinadamu akili yako haikubali. Hiyo ndio imani. Siku moja nimekwenda kutembea jengo moja laitwa Viva. Pale kama unakwenda Red Cross, kama unakwenda Posta hivi. Hapa kuna ile Las Vegas Casino, hapa kuna jengo moja, kuna mgao unaitwa Rhapsody, jengo la Viva, Viva Tower. Pale yule mmiliki wa lile jengo, uwani kuna ng'ombe hawa wawili, wote majike. Kuna jamaa yangu mmoja ana ofisi pale, kuna kumtembelea siku moja, akaniambia bwana njoo nikuonyeshe ustadhi. Akanichukua akaniambia umeona ng'ombe hao? Huyu jamaa mwenye jengo hapa ndo miungu yake hii anaabudia. Imani hiyo, anaamini katika ng'ombe. Kwa macho yangu nimeona anaamini katika ng'ombe. Kwa hiyo wakati mwingine imani, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, kuamini vitu ambavyo vya ghaibu ambavyo havionekani vingine vya katika macho ya kawaida, havimithiliki katika akili ya kawaida, hiyo ndiyo imani. Unaweza ukajiuliza swali, tumejua mwili kwamba mwili unakufa mwanadamu, je, roho ya mwanadamu ni kitu gani? Roho ya mwanadamu, nafsi, na ulama wanakubaliana waliokuwa wengi, japokuwa wako wanawachuoni waliotofautisha kati ya nafsi na roho. Kuna wanawachuoni wametofautisha kati ya nafsi na roho, lakini wanawachuoni waliokuwa wengi wanaamini nafsi na roho ni kitu kimoja. Hawa wanaosema kuwa nafsi na roho ni kitu tofauti wanasema roho, nafsi maana yake ni saikolojia ya mwanadamu aliyokuwa nayo, yani ni akili au ni ile saikolojia ya mwanadamu, hiyo ndiyo nafsi. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ilmu nafs, ni elimu ya physiology, ni elimu ya kucheza na akili ya mwanadamu. Kwa hiyo wanaamini nafsi ni kitu ambacho kama akili fulani ambayo mwanadamu anakuwa amejijenga nayo, hiyo ndio nafsi. Wako wanawachuoni wanaamini hivyo. Lakini roho wanasema ni kitu kingine, akihusiana na nafsi. Nafsi ni tabia fulani, ni saikolojia ya mwanadamu. Ndio maana jana nikawapa mfano nikawaambia, mwanadamu anaweza akadondokewa na ghorofa akapata kitu kinaitwa phobia au specific phobia. Specific phobia maana yake kuna kitu kimekuathiri, kwa hiyo psychological ubongo wako unakuwa umeathirika na kile kitu, kwa hiyo unakuwa huwezi kukifanya au ukipendi tena kile kitu. Ukidondokewa na jengo, mtu akwambia panda gorofa, kuanzia leo gorofa mimi sipandi. Bwana kitu panda bajaji bwana, nishaye kupata sipandi. Kwa hiyo huyu mtu ameharibika kisaikolojia. Sasa ile psychology ndio wanawachuoni wanasema ni nafsi.
Roho wanasema ni roho, maana yake ni nini? Roho wanasema ni elimu ya siri anayoijua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba watu walimuuliza Mtume, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza juu ya habari ya roho, ni kitu gani roho? Mwenyezi Mungu akamwambia wajibu hao Mtume ya kwamba roho ni elimu ya siri iliyokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo roho ni elimu ambayo ya ghaib, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu katika imani inabidi uvikubali, katika Uislamu inabidi uvikubali, ndiyo maana ya imani. Yaani imani maana yake unaamini. Ni neno Kiswahili kuamini, yani maana yake unaamini, ndio maana imani. Sasa kwenye kuamini kuna vitu vingine vya siri ambavyo wewe katika akili ya mwanadamu huwezi kuvimithili. Mfano wake ni hivyo katika maisha ya barzakh. Yaani unaweza ukakaa ukafikiri maisha yao yapoje, alafu upate jibu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu alivyoiumba akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu ina ukomo wa kufikiri. Akili ya mwanadamu huwa inawaza alafu ina ukomo. Ndio maana kuna baadhi ya wakati mwanadamu huwa anafikiri, anawaza, alafu anashindwa kupata solution ya changamoto yake, anaamua kwenda kujinyonga. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anawaza, anafikiri, akili yake inafika ukomo. Kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa akili yake na Allah, kuna baadhi ya vitu hawezi kuvipatia majibu. Ukianza kukaa kwa mfano kumtafakari Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu yupoje, atakuwaje? Mwenyezi Mungu sasa kaumba, sasa unajua utakaa utafikiri, alafu upati majibu kwamba pengine anaweza akawa mkubwa kama dunia, au pengine, yani huwezi. Wewe jaribu tu kukaa kufikiri kitu kama hiko, usiku kucha utashinda macho na upati majibu, na mwisho wa siku huwezi kupata conclusion ya maswali yako utakayokuwa unajiuliza. Kwa sababu gani? Akili yako imeumbwa, kuna limitation ya kuwaza na kufikiri. Kwa hiyo almuhimu ya kwamba kuna baadhi ya vitu katika Uislamu inabidi uamini kama vilivyokuja, japokuwa kuna watu wanaitwa atheism. Nishakuambia atheism ni wale ambao hawaamini katika Mungu, hawaamini katika Mungu. Yaani ukimtajia habari kama hizi anakwambia unajua bwana, binadamu mmeletewa dini na Waarabu na dini ya majaazi, yani anakuona wewe una akili. Unajua mtu ukimwambia kuna maisha ya kaburini anaona wewe maisha ya kaburini inakuwaje kuwaje? Yani mtu yupo chini ya tumbo la ardhi inakuwaje kuwaje? Yani unajua wao ni watu wa kutumia logic. Ni watu wa kutumia logic. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawaamini, na wanasayansi wengi ni atheism, hawaamini katika hivi. Ndio maana wanasayansi wanaamini mwanadamu akifa mwili wake unaoza unakwenda kuwa chumvi. Hawaamini kwamba mwanadamu anakwenda kuishi katika maisha yake ya kaburini. Wanaamini mwanadamu akifa mwili wake unakwenda kuwa chumvi na ile roho yake inakuwa inapotea katika mahala kusikojulikana. Wanasayansi wanaamini hivyo, kina Isaac Newton, wakina Robert Einstein, wakina hata yule Aristotle, yule mwanafalsafa yule Aristotle wa Kigiriki, naye aliingia katika fikra hizo kwamba wanaamini mwanadamu akifa anakuwa chumvi na roho yake inapotea. Wengine wanaamini akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mtu unaamini kwa sababu ya imani yako kueleza. Kwa hiyo ndipo hapo unapopata jibu kwamba kuna hayatul barzakhia, na hata kama mwanadamu ataliwa na simba, ataliwa na fisi, Mwenyezi Mungu amelithibitisha hili ndani ya Qur'ani ya kwamba ana uwezo yeye wa kukiunganisha chochote kile, hata kama kitakuwa kipo separated, Mwenyezi Mungu anakiunganisha. Sasa roho ataiwekaje? Anajua yeye namna alivyoiweka mwanzo ndivyo anavyorudisha. Kwa sababu kabla ya mwanadamu kuwekwa roho, Mwenyezi Mungu alimuumba, alimfinyanga kama unavyoona mtu anavyofinyanga ule mtoto wa udongo. Chukua udongo unafinyanga, ndivyo mwanadamu alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikaa muda mrefu kabla ya mwanadamu kuwa na roho. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Dahri maana yake ni miaka 1000, na miaka 1000 ya huko akhera, yani miaka Miaka siku moja, miaka 100, miaka 1000 ya duniani ni sawasawa na siku moja ya akhira. Miaka 1000 ya duniani ni sawasawa na siku moja ya akhira. Sasa mwanadamu Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri, mwanadamu alikaa dahri kabla ya kuwa chochote, yani kabla ya kupulizwa roho na Allah Subhanahu wa ta'ala, alikuwa dongo, aliumbwa afu akawekwa mahala. Sasa roho Mwenyezi Mungu alimwekaje? Ulama wanatuelezea kwa Mwenyezi Mungu alipulizia roho, ilipuliziwa roho. Roho ilipuliziwa, si kitu kimechukuliwa kimewekwa hivi, roho ilipuliziwa. Sasa aliipuliziaje? Ni elimu ambayo anaijua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni elimu yake, hakuna anayejua, kwa sababu Mtume aliulizwa wayasalunaka anir ruh, tuambie roho ni kitu gani, alishindwa kueleza jambo hilo. Na kuna kitabu kinaitwa Ar-Ruh cha al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi, ameelezea masala ya roho kwamba kuna tofauti kati ya nafsi na roho na nini, ameelezea al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Lakini kuna baadhi ya vitu vinabakia kuwa ni ghaib mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake na katika siri zake na kuonyesha uungu wake na utukufu wake. Kwa sababu kila kitu ungejua wewe, maanake kungekuwa hakuna maana ya yeye kuwa ni Allah. Kungekuwa hakuna maana, kila kitu ungekuwa unajua, kila kitu kungekuwa hakuna maana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinabakia kuwa ni siri katika dhati yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anajua mwanadamu tumemuumba katika matilo aina gani, aweje na nini roho yake, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sasa Jibril anakuja kuchukua kitu cha aina gani katika mwili wako? Israel afwan. Israel anakuja kuchukua nini katika mwili wako? Sasa hapo inabakia kuwa ni siri yake kwamba Israeli anakuja kuchukua nini. Na Israeli sio yule mmoja tu kwamba yule malaika peke yake anakuja, wako wengi. Maanake Israeli ana washirika wake wanaofanya kazi ya kuchukua roho. Unaweza ukajiuliza swali, sasa hivi hapa kumetokea ajali Kinondoni, kule Temeke kuna ajali Morogoro, na at the same time kuna Uingereza nako kuna ajali, Marekani. Watu wanatoka roho katika muda mmoja. Sasa huyo Israeli anachukuaje roho za watu? Israeli afanye kazi hiyo peke yake. Yule ndio amegewa tu hiyo miftahi, hiyo ufunguo wa kufanya hiyo kazi lakini ana washirika wake wanafanya hiyo kazi, wako wengi. Yeye ndo aliweza kuja kuchukua mchanga hapa ardhini. Manake mwanadamu wakati anaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wakati anapanga mpango huu wa kuja kumuumba mwanadamu, anashauriana na malaika, baadaye akaagiza malaika waje kuchukua udongo wa kumuumbia mwanadamu duniani. Jibril alikuja hapa, ulama wanasema istaadhatil ardh, ardhi ilikataa, kajilinda, akarudi bila udongo. Israfil alishindwa, Mikail alishindwa, Israil ndio akaja akafanikiwa hapa baada ya ardhi kujitenga kwamba mimi sitaki unichukue. Na Israil naye akasema najilinda mimi nisirudi bila ya udongo. Akafanikiwa kuchukua udongo hapa duniani, ndo akaenda akafinyangwa mwanadamu. Sasa unaweza ukajiuliza swali, mbona mimi Shabani mweusi, yule pale Mwarabu, yule pale Msomali, Majakunde, imekuwaje? Hii hali inakuwaje? Unajua kuna maswali ya kibinadamu very logic yani. Inakuwaje? Mbona Mwenyezi Mungu katumba hivi? Kwanza rejea ndani ya Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua. Lakini huu ufundi huu wa huyu mweupe huyu mweusi umetoka wapi? Israeli alipokuja kuchukua udongo hapa, akuchukua udongo wa sehemu moja. Israeli alikwenda Kitonga, alikwenda si wapi, kwenda udongo si unatofautiana mabwana. Udongo huu wa Kinondoni hapa sio udongo kina Samvula Chole kule nyumbani kwetu. Kule kuna udongo mwekundu. Kwa hiyo udongo ule, udongo huu mweusi, kuna udongo mwingine kama rangi ya maziwa hivi kama mtakuwa mnajua. Kuna udongo mwingine mweusi, kuna mwingine kama mweupe mweupe hivi, kuna mwingine mwekundu, kuna mwingine kama rangi ya brown hivi. Hawamuoni hizo hali jamani kwenye udongo. Na ndivyo wanadamu hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua udongo sehemu tofauti tofauti hapa duniani, kisha ule udongo ukaenda ukachanganywa na maji. Ndio ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu akasema tumejalia kila kitu kuwa hai kutokana na maji. Kwa hiyo mwanadamu huu mchanga ulivyokusanywa ukatiwa maji ukapatikana ukawa mfinyanzi. Baada ya kuwa mfinyanzi ndio mwanadamu akafinyangwa sana, akaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa pale ndipo walipokuja kupatikana weupe, weusi, Waarabu, Wachina, nani, udongo tofauti tofauti. Kwa sababu ukimchukua Mchina hapa na ukimchukua Mwarabu hapa, weupe wao hata ufanani. Hawa Waarabu na wenyewe vile vile hawafanani. Mwarabu wa Yemen ukimchukua na Mwarabu wa Saudia, ukimchukua na Mwarabu wa Iraq, ukimchukua na Mwarabu wa Lebanoni, ukiweka hapo rangi zao hazifanani, lakini ni Waarabu. Hawa Wachina vile vile ukiwachukua ukiwaweka hapo, huyu Mchina wa wapi sijui, huyu Mchina wa wapi, ukiwaweka hapo nao rangi zao vile vile hazifanani. Kwa hiyo ni aina ya udongo tu Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alizotumia. Kwa hiyo kuna baadhi ya elimu nyingine ni ghaibu, ni elimu ambazo zinabakia kwa ni siri baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ndio anayejua. Sisi jukumu letu ni kuamini ghaibu. Usipoamini ghaibu, baadhi ya mambo ya siri, manake unatoka kwenye imani. Unatoka kwenye imani. Ndio kuna baadhi ya watu wengine wanasemaga kwamba kuna mtume anafahamu ghaib. Wengine wanasema haiwezekani mtume kufahamu ghaib. Kwa nini ajue ghaib wakati ghaibu ni ilmu ambayo ipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anajuaje? Kuna ulama wengine wanasema kuna ghaibu atai, kuna ghaibu mtu anapewa na Allah. Allah ndio mwenye kujua ghaibu, lakini kuna ghaibu nyingine mtu anapewa, anaambiwa bwana, kuna jambo 1, 2, 3, 4, 5. Mtume kuna baadhi ya mambo alikuwa anayajua, kama ni wahyi analetewa, ile ni ghaibu ya kujua baadhi ya vitu vitakavyotokea mbele, anajua. Kwa hiyo ni vitu vya siri vya kutokea baada ya mtume alikuwa akiambiwa, ile nayo ni ghaibu, ni siri. Kwa hiyo ghaibu ni vitu vya siri ambavyo anavijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo hayatul barzakhia, ikiwemo maisha ya kaburini. Mimi nimejaribu kusoma vitabu vingi sana nikiwa najaribu kufuatilia dini nyingine wana mtazamo gani juu ya maisha ya kaburini. Nimesoma vitabu vingi sana kujua dini nyingine zina mtazamo gani juu ya maisha ya kaburini. Ukiwaangalia, japokuwa kuna watu wanasema zile sio dini. Yani sisi tunajua, yani Qur'an inasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli. Mwenyezi Mungu kama ingelikuwa zile sio dini asingesema inna dina inda Allahi alislam. Yani maana yake dini zipo nyingi, lakini dini ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na dini maana yake ni mwenendo, utaratibu, sheria, ndio maana ya dini. Dini ni neno la Kiarabu, lakini nini maana ya dini Kiswahili? Maana yake ni mfumo. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya mfumo wa maisha ya mwanadamu ni Uislamu, lakini mifumo iko mingi. Sasa ukisoma kuna dini inaitwa Wabahai. Nimefuatilia, nimesoma mimi Wabahai ni dini moja, asili yake imetokana na maeneo ya Persian huko Irani huko Wabahai. Wale Wabahai wao hawaamini kama kuna maisha ya kaburini. Wabahai hawaamini. Wakristo wanaamini kama kuna maisha ya kaburini, wanaamini Wakristo. Wayahudi wao wako 50-50. Yaani imani yao inawaambia kwamba yani mtu kaburini hakai. Mtu hakai kaburini. Ila wanaamini anakufa, lakini haina maana kwamba atakaa kaburini, hakai kaburini. Kwa hiyo wanakwenda kumzika, lakini pale sio mahala pake. Wayahudi wanaamini hivyo. Mabudha ndo wale akifa anakwenda kuzaliwa tena Marekani. Mabudha. Na hoja yao wanasema, kwani wewe hujawahi kuona mtu hapa, umetoka hapo ukaenda zako Zambia ukakutana na mtu amefanana na Juma wa Tanzania? Hiyo ndo hoja yao wanaojenga Mabudha, kwamba unakwenda kukutana na mtu, huyu mbona kama fulani kule Tanzania, wanasema ni yule yule kafa huko na kuzaliwa sehemu nyingine. Wao wanaamini hivyo, na baadhi ya dini nyingine. Lakini nimejaribu kusoma vitabu vingi sana, vingi sana, kila mmoja na imani yake. Sisi Waislamu tunaamini kuna maisha ya barzakh. Je, yapoje yapoje? Na mpaka ulama wakasema kaburini wale maiti huwa wanatembeleana. Kaburini maiti huwa wanatembeleana. Sisi wa ulama wanasema hivyo kwamba maiti kaburini huwa sasa wanatembeleana vipi? Ndio nakwambia kuna vitu vingine vinabakia kuwa ni ghaibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anajua wale watu sasa kule wanatembeleana vipi, sababu yale ni maisha mengine ambayo wewe upo duniani Hujapata experience ya yale maisha ya kaburini. Kwa hiyo huwezi, kwa hiyo inabakia kwa ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uzuri ukishakufa huwezi tena kurudi huku duniani. Huwezi, ukirudi maana yake kiyama kimesimama. Inshallah nikomea hapa, tuadhini kisha dakika hizi 7 8 tukaribishe maswali mpaka saa 2:15 tuingie katika ibada ya swala. Mjadala. Sheikh Ibuni, karibu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Umefafanua vizuri. Mimi na swali kuhusu roho na nafsi. Umesema kwa mujibu wa wanazuoni wameweza kutofautiana. Sasa tunataka tufahamishe aya tukiwa watu makaburini na aya zipo katika Qur'ani, nasema ya ayuha nafsu mutmainna, ya ayuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbika radiyatun marudiyya. Kwa maana hapa kinachokusudiwa ni nafsi. Sasa kama ni nafsi, na maana hata katika aya nyingine kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa maana kinachokusudiwa hapa ni nafsi. Ndio swali langu, nataka ufafanue hapa. Uliweka, sio tunajua nafsi ndio roho yenyewe wa ayati hizi nilizozisoma. Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili katika masala yale uliyozungumza maisha maisha barzakhia, kuna aya nyingine katika sura Fussilat, ile aya inayozungumza zile nafsi ambazo zimepata katika sura utalifafanua hilo. Aya hii imenitoka, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhi almalaika. Sema wale ambao wamekuwa na msimamo, tatanazzalu alayhi almalaika alla takhafu wala tahzanu. Aya hii nataka kufafanua. Huyu malaika hawa wanamwambia mtu huyu usihuzunike wala usihofu, ni muda gani? Inda katika kaburi au pale anapokufa muda ule ule. Wakati tukiwa makaburini huwa tunasema baada ya kuzika kwa malaika watakuja watamuuliza mtu maswali. Sasa tunasema kwa mujibu wa aya hii nasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhi almalaika, malaika wanaoteremshwa na Mungu ni kaburini au ni huku? Nataka na hapo pia ufafanue. Lakini swali langu la mwisho umezungumzia kuhusu Israeli. Je, kuna dalili zozote malakul mauti anaitwa Israeli? Swali yangu ndio hayo.
Naam, tujibu maswala ya Sheikh Ibuni kwanza. Tofauti ya nafsi na roho. Nimesema ulama wametofautisha, yani wamehtilafiana kuhusiana na utofauti wa roho na nafsi. Wako wanaosema nafsi ni kitu tofauti na roho ni kitu tofauti, lakini Sheikh Ibuni kaleta aya inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu, ulama wanaosema nafsi na roho, na kujibu swali lako, mimi msimamo wangu nafsi na roho ni kitu hiki kimoja, lakini nimeelezea tofauti wanachuoni, lakini nakupa hoja ya wanaosema kuwa tofauti. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ameziita nafsi katika namna nyingi. Wewe umetoa aya unasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ulama wanasema hapa Mwenyezi Mungu amezitaja nafsi mbili, yani irji'i ila rabbiki radhiya, hii ni nafsi ya aina ya kwanza. Kuna an-nafsu radhiya inaitwa, alafu kuna an-nafsu mardhiya, radhiyatan mardhiya, hii ni nafsi ya aina nyingine. Unaelewa vizuri eh? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema an-nafsu lawama kwenye sura Kiyama kule, la uqsim biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Huku Mwenyezi Mungu ametaja kuna an-nafsu lawama. Unafahamu vizuri eh? Kwenye washamsi kule, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha, Kisha wa nafsin wa ma sawaha, kisha kuna an-nafsun sawaha. Hii nafsi nyingine nayo imetajwa. Ulama wamesema kuna aina saba za nafsi zimetajwa ndani ya Qur'an, aina saba. Ndio maana hawa wakasema, hao wanaosema kuwa nafsi na roho ndio kwa wakasema nafsi ni saikolojia ya mwanadamu, kwa sababu hizi zilizotajwa ndani ya Qur'ani ni nafsi tofauti na tabia zake tofauti tofauti. Nafsu lawama ni ile nafsi yenye kujilaumu laumu. Kule ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisu. Kuna an-nafsu ammaratun bisu, hiyo nafsi nyingine. Kuna nafsi ambayo yenyewe inamwamrisha mtu kufanya maovu tu, nafsi inamwamrisha. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine pia ya nafsi. Na kuna nafsi yenyewe inapenda kujilaumu laumu tu kwenye baadhi ya mambo, inajilaumu. Kwa hiyo ndio maana wakasema nafsi ni tabia. Hao wanaotetea hoja yao kutokana na Mwenyezi Mungu alivyoziita. Na hao wanaosema kuwa roho na nafsi ni kitu kimoja, msingi wa dalili yao ni hizo aya. Sio, unafahamu vizuri eh? Kwa hiyo hii ni ikhtilafu ya wanawachuoni katika kuielewa Qur'an, kwamba kila mmoja amefasiri kwa namna ambavyo anajua, lakini mwisho wa siku elimu ya roho na nafsi inabakia kuwa ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ijtihadi tu wanafanya, kila mmoja kutofautisha, kutaka kuleta mafahimu tofauti tofauti. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi upande wangu nakubaliana kwamba nafsi na roho ni kitu hiki kimoja, lakini hunaka khilafun, kuna khilafu kwa wanawachuoni juu ya nafsi na roho kuwa zipo tofauti tofauti. Tofauti yake kwamba wanasema nafsi ni tabia. Sisi tumeona Shebuni eh? Nafikiri nipo clear hapo, nimeweka vizuri. Jambo lingine kuhusiana na ithbati ni la pili, la tatu afu nije la pili. Ithbati mtoa roho kuwa anaitwa ni Israeli. Ithbati hii, jina hili lina uthibitisho kutoka wapi? Kusema kweli siwezi kutoa jibu la haraka haraka kwamba uthibitisho, sababu natakiwa nikupe dalili. Sasa kukwambia kitu bila dalili siwezi. Kwa hiyo hili inabidi niitafutie dalili ili nikija kukujibu nikujibu kwa dalili kwamba kasema Mtume, hadithi imekuja kwamba huyo kaitwa Israeli. Unafahamu vizuri eh? Kwa hiyo hii naomba niliweke kipolo kwamba ili jina la Israeli kwa ndio mtu wa roho. Je, ili jina lina ithibati au uthibitisho kwa ndio jina lake? Lazima nikujibu kwa dalili. Lakini jambo la tatu kuhusiana na aya ambayo umeielezea kuhusiana na malaika kwamba itakuwa ni wakati wa kaburini au wakati wa hai. Turudi katika asbabu nuzuli wa hiyo aya. Mwenyezi Mungu anaelezea wale ambao watakaokuwa wamestakimu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawateremshia malaika. Ulama walipokuwa wanaielezea aya hii walikuwa wanaelezewa ashabi Rasulillah, masahaba wa Mtume Muhammad, ambao walikuwa wanaelezewa wale ambao watakaokuwa wamenyooka na wakawa na imani thabiti, wakawa na yakini, Mwenyezi Mungu atawateremshia msaada wa malaika kama ilivyokuwa katika vita ya Badri. Ndiyo mafuhumu ya asbabu nuzuli ya hii kwamba masahaba wachache, lakini Mwenyezi Mungu atawaletea msaada, atawateremshia malaika ikiwa watastakimu, thumma staqamu, wakawa wapo sawa sawa, wamenyooka, maanake wana msimamo wa sawa sawa, basi tanazalu alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu atawateremshia malaika juu, maanake watapata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia inawezekana kukawa na mafuhumu nyingine ya mufassirina, kama unavyojua aya inaweza ikaja hivi ukafasiri hivi ukafasiri hivi, lakini kwa kifupi aya hii ninavyoifahamu mimi ni masahaba wameambiwa kwamba wakistakimu, wakiwa sawa sawa, wakiwa na imani thabit, basi Mwenyezi Mungu atawateremshia msaada wa malaika, na hasa katika vita, katika mambo mbalimbali masahaba walikuwa wanapata msaada huo kwa ile imani yao na kustakimu wao sawa sawa. Wallahu wa rasuluhu alam. Ili moja na cha kiporo, mtafute dalili Sheikh Ibn Mzee, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Shehe, swali langu la kwanza, je, Muislamu yafaa akifariki akachoma moto badala ya kumzika? Hilo ni swali la kwanza. La pili, je, kafiri tunajua kwamba sisi ni wa motoni, lakini wanakufa hatimaye makaburi yahamishwe, tuishike mifupa yao na tusiungue mikono.
Je, moto huo ambao watakuwa wako motoni wao ukoje?
Rudia swali hilo la pili.
Kafiri, imani yetu ni kwamba ni mtu wa motoni na wanakufa, na wakati mwingine makaburi yao huwa yanachimbuliwa ili yale mabaki yahamishwe, lakini hawa wanaoyachimbua na wanayeshika ile mifupa yao hawaungwi mikono, ili tunajua kwamba wale moja kwa moja ni watu wa motoni. Sasa huo moto ukoje?
Nashukuru mzee.
Shehe, nafikiri nimeelewa.
Nakuelewa mzee.
Asante.
Swali la kwanza linasema, je, inaruhusiwa kwa Muislamu kuchomwa moto? Jawabu la hairuhusiwi, kwa sababu Uislamu una utaratibu wake wa kuzikana. Isipokuwa kuna baadhi ya nchi ardhi kwao imekuwa ni mtihani sana, hakuna ardhi ya kuzikana, watu wanachoma moto, sheria za nchi zao. Ikitokea mazingira kama hayo, ikawa hakuna namna kutokana na sheria za nchi hiyo, na wao ndio sheria zao, watafanya hivyo kwa wao wanavyofanya. Lakini katika Uislamu sheria, uzikaji wa Uislamu sio kuchoma na moto. Kwa hiyo hairuhusiwi kuchoma moto mwili wa mwanadamu au mwili wa Muislamu, sio aina ya uzikaji wetu. Ila kama mtu anaishi katika nchi ambazo ndio sheria zao na hakuna namna ya kumtoa katika hilo eneo kumpeleka eneo lingine aende akazikwe, kuna namna hiyo, manake dharura takuwa hakuna namna huyo achomwe moto na haonye. Sio Muislamu akashiriki kumchoma moto, haonye mamlaka zao akifanya hivyo, basi yule Muislamu hana kosa kwa kuzikwa kwake akalia kwa kuchoma moto, sababu ndio sheria za hiyo nchi. Lakini katika Uislamu hairuhusiwi kwa Muislamu kuzikwa katika hali ya kuchoma moto, hiyo sio mila yetu. Lakini hili la pili, mzee wangu, sina elimu nalo. Hili la pili sina elimu nalo kusema ukweli, kwamba hawa ni watu wa motoni, sasa tunakwenda kuwafukua ile mifupa yao, watu wanawafukua wanawashika, je, hawaungui au wanaungua? Ili mzee, hili sina elimu nalo. Mimi ninavyojua kwamba makafiri Mwenyezi Mungu amewazungumza kuwa ni watu, ila sasa hao wanawafukua, mbona hawaungui au wanaungua? Ili mzee wangu sina elimu nalo. Wallahu a'lam. Yenye swali la mwisho tumalizie tusali inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Mimi swali langu linakuja katika swala la kuumba.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba nilimuumba Adamu na nikamuumba Hawa kutokana kwenye ubavu wa Adamu.
Naam. Naam. Naam.
Na katika maelezo yako hapo tuambia kwamba malaika alishuka ardhini akachukua udongo kuanzia Kisarawe, Chamazi, sijui wapi na wapi akapeleka mpaka Bembeza.
Mpaka bembeza huko.
Sasa swali langu ni hivi, hawa wa China, kwa sababu na Adam na Hawa walishushwa chini kutoka mbinguni, si ndio?
Ndio.
Waliposhuka hapa sasa wakaanza maisha ambayo ya duniani tuseme. Sasa huyu Mchina, huyu Mdengereko alitoka wapi? Au Mungu alikaa tena akasema sasa namuumba Mdengereko, namuumba Mchina, namuumba Mjapani? Naomba ufafanuzi kidogo.
Swali zuri sana.
Swala la kwanza.
Naam.
Swala la pili, tunafahamishwa na mashehe kwamba kuna baadhi ya maiti zinakuwa haziozi na zingine zinaoza, na wanasema kwamba wale watu wema wengi sana maiti zao unaweza kwenda kufukua kaburi kwa kuta mwili uko vile vile, na ushahidi upo.
Naam. Naam.
Hata wa Marekani waliowapiga wa Afghanistan kule, wale askari wa Mwenyezi Mungu wale wanaoita wanajiita nani hawa vijana hao, waliwapiga mabomu mengi sana, wakawaua, wakalipua mabomu mengi. Walioenda sasa kukagua wakakuta ile miili haijaungua moto, na wenyewe pia ikabidi wajiulize question mark kwamba inakuwaje mabomu yote yale hayajaungua. Kwa hiyo hapa naomba pia maelekezo kidogo kuhusu hili.
Sawa. Swali la kwanza, ilikuwaje wakatokea Wazaramo, Wanyamwezi, Wadigo, Wachina? Na wataja Wadigo kwa sababu na Wanyamwezi sababu na Wamudu. Ilikuwaje? Tena Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu amejalia shu'uban wa qabaila.
Shuuba maana yake mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, ili muweze kujuana. Kwa hiyo hili jambo kwanza ni la mpango, ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba huyu atakuwa Mzaramo, huyu atakuwa Mnyamwezi, huyu Mnyaturu, nani. Huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameuthibitisha ndani ya Qur'ani. Sasa hizi rangi kuwa tofauti, ndio rejea kwenye ile jambo nilokuambia mwanzo kwamba ni udongo wa duniani huwa haufanani namna ulivyokuja kuchukuliwa hapa hivi hapa hivi, rangi nyeusi hapa, rangi kidogo ya maziwa, rangi nyekundu na hii. Ndio maana unakuta watu rangi zimetofautiana. Lakini sasa hawa kutokea wandengereko wa nini, huo ni mpango wa Allah, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sasa hizi lugha hizi za mawasiliano shedenye ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua mawasiliano watu wanaweza wakaamua tu kwamba kwa mfano wale Wahadzabe, yani ndio lugha yao hiyo, kwamba na wao wanaelewana, sio tunafahamu vizuri eh? Kwa hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia hivyo mwanadamu kwamba anaweza akatengeneza lugha ya mawasiliano na mwenzake na wakaelewana. Wanadamu wanaweza wakatengeneza lugha ya mawasiliano na wakaelewana, ima ya kimatamshi au ya kivitendo. Wanadamu wana uwezo huo, kwa sababu hata hiki Kiswahili hiki kuna watu wanakibadilisha mbele nyuma, nyuma mbele. Hiki Kiswahili hiki nishawahi kuwasikia watu wanakibadilisha nyuma mbele, mbele nyuma, na wanaelewana wanachokizungumza. Kwa hiyo lugha ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa wanadamu. Unajua hata wanyama wanawasiliana kwa lugha yao ambayo wao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwa wanaweza kuwasiliana katika hiyo lugha ambayo wao wameichagua kuwasiliana. Kwa hiyo huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala shedenye ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Ndio maana unakuta huyu Mzaramo, huyu Matumbi, huyu nani nani, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba ilitokea hivyo. Hawa walipotokea huko wakaanza kuzaliana watoto wakina Kabil na Habil, baadaye wanaoana, huyu anamuoa dada wa huyu, dada wa huyu, wanazaliana katika hicho kizazi. Wakaja wakatokea sasa wao weusi, wakaja kutokea hao Waarabu, hao Wachina, katika hao hao. Japokuwa kuna kisa kile cha watu kutofautiana lugha katika mnara wa Babeli. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa The Richest Man in Babylon. Walikuwa wanaelezea historia ya kupatikana kwa lugha. Wanasema watu walikuwa wanagombea katika mnara kwenda mbinguni. Kwa hiyo lugha ikawagonga na kule tofauti kutoka na kule lugha hii mara zikatoka na lugha ya Kiswahili mara nini, lakini ni hadithi ambazo hazisadikiki. Lakini kiuhalisia kwamba lugha hizi na mataifa haya, huyu Mzaramo nani, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameumba, na katika uzao wa Adam ndio wametokana wanadamu wote unavyowaona hawa wote wametokana hivi. Hizi rangi wala isiwe sababu, kwa sababu sote tukifa hapa, ukiwekwa mfupa hapa wa Mswahili na mfupa wa mzungu wala huwezi kutofautisha, wala kujua kwamba huyu mzungu, hii rangi tu hizi juu, lakini damu hii ni sawa na rangi kwa sababu ya ule udongo. Hilo la kwanza sheria. Lakini la pili, umezungumzia kuhusu, kumbusha kidogo shedenyi, maiti ambazo haziozi. Na maiti ni kweli zipo, na aya tuliyosoma mwanzo inathibitisha Mwenyezi Mungu anasema la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan, msihesabu wale ambao wamekufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa amwatan, kwamba wamekufa, wametoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, bal hum ahyaun, Mwenyezi Mungu bali wao wapo hai. Kwa hiyo inawezekana watu ambao wamekufa katika jihad na wakakutwa katika hali hiyo, kwa uwezo wake tu Mwenyezi Mungu mwenyewe akaamua kuonyesha muujiza wake. Inawezekana ikiwa wamekufa katika njia ya kheri, Mwenyezi Mungu anaweza akawaacha katika hali. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu anawaacha kama kupiga mfano, mojawapo Firauni. Si mnaona Firauni yule pale yupo, Mwenyezi Mungu alichomfanya sio kwamba mtu mwema, lakini ameachwa pale kupigwa mfano tu. Kwa hiyo inawezekana vile vile ikatokea kwamba katika wale wanaokufa katika fi sabilillah watu wema, Mwenyezi Mungu akaweka katika mazingira kama ibra kwa watu wengine, na kuna wengine waovu Mwenyezi Mungu akawaacha kwa lengo la kuweka ibra watu wengine wajifunze. Kwa mfano yule Firauni aliyekuwa kule Masri, yuko mpaka leo, ukienda utamuona. Lakini wengine wanasema oh, alikaushwa, sio katiwa chumvi, sio ule ni mpango wa Allah na uelezea na Qur'ani kwamba amemwacha vile makusudi ili ije kuwa funzo kwa watu wengine. Kwa hiyo shedenye hilo linawezekana na lipo kama ilivyokuwa kwa Firauni. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.